Naam, karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo ya database MySQL, na hili ni somo la 4 kwenye mfululizo wa masomo haya. Somo la tangulia tuliona aina za database. Kwa hiyo kwenye somo hili tunaendelea namna ya kuweza kutengeza table kwa ajili ya kuwekea taarifa za database yako. Kama nilivyotangulia kukueleza kwenye somo la kwanza, kwa kwenye database taarifa zinawekwa kwenye majedwali. Kwa hiyo somo hili sasa tunakwenda kutengeneza jedwali la kuweza kuwekea database yako. Mfano mzuri wa jedwali kama vile unavyokatumia spreadsheet za Microsoft Excel. Kwa hiyo zile ni mfano wa majedwali ambayo yapo kwenye database. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza jedwali ambalo linafanana na mchezo kama huu. Kwa hiyo hii ni orodha ya database ambazo zipo, na hii ni database ambayo tumetumia kwenye somo lililopita. Sasa tutakwenda kutumia database hii kwa ajili ya kutengeneza jedwali. Kwa hiyo hatua kwanza, bofya pale kwa database kwa ajili ya kuweza kuitumia. Kisha utaona kumeandikwa table hapo, weka table yako name. Kwa mfano tunataka kuweka table au jedwali ambalo linaonyesha orodha ya wanafunzi. Orodha yetu tutaita wanafunzi au usajili. Usajili. Sasa ni kolamu ngapi ambazo tutakuwa tunazihitaji? Tutahitaji kolamu moja ionyeshe ID number, alafu tutahitaji kolamu nyingine ionyeshe jina la mwanafunzi, jina la mzazi wake na darasa ambalo anakuwa. Tutahitaji kolamu 4. Kwa hapa tutaweka 4. Hiyo hapo. Kama una kolamu 5 utaweka 5. Kama una kolamu 100 utaweka hapo kolamu 100. Kwa sisi database yetu itakuwa ni rahisi, table yetu itakuwa ni rahisi, ina kolamu 4. Kwa tutaweka hapo kolamu 4. Kisha bofya hapo go. Okay, isha kuja namna kama hivyo hapo, jina ndo hili hapa la table. Sasa hizi ndo kolamu. Kolamu ya kwanza ni ID, manake namba ya mwanafunzi kwenye usajili. Kama unavyokatumia spreadsheet, kuna unaweka ID pale unavyokatumia spreadsheet za Microsoft Excel. Kwa hiyo hapa tunaweka ID. Mara nyingi ID unaweza ukaweka iwe automatic, lakini sisi tunaandika kwamba hapa ni ID. Utachagua tumia herufi kubwa, herufi ndogo, yote ni sawa. Sasa type ya hii data nini? Kwa kuwa itakuwa ni namba ya mwanafunzi, kwa hiyo type yake ni int, manake integer. Manake ni integer. Kwa hiyo kama ni type nyingine basi utachagua type hapa kwenye orodha. Lakini sisi kwa kuwa tunahitaji namba, manake ID na kwenda namba, kwa tutabakia kama ilivyo integers. Kisha tutakuja column nyingine hapa, type tayari tumeona kwamba integers. Length, je, itakuwa na length gani? Unahitaji namba ziwe na karakta ngapi? Tuchukulie mfano, chukulia mfano namba 10. Namba 10 hiyo ina karakta 2. Tukuchukulie mfano pengine 1974, hiyo ina karakta 4. Je, unahitaji kwamba orodha yako namba zake ziwe na karakta ngapi mwisho? Kwa hiyo kwa mfano hapa tunaweza tukaweka, tunahitaji sisi iwe na karakta 5, iwe na karakta 5 hapa. Kama itakuwa ina karakta 5, kwa hiyo tuseme namba ambayo kwa mfano kama kuna mwanafunzi ID yake ni 1000, ni 12945, hapo kuna karakta 1 2 3 4 5, huyo anaweza kuingiza. Lakini kama atakuwa na ID ya 300,000, huyo hiyo namba haiwezi kuingizwa hapo kwa sababu ina karakta 6. 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo ndio karakta jinsi ambavyo zinavyo zikakaa. Kwa hiyo mwisho hapo ni karakta 100. Kwa hiyo unaweza kuweka kuanzia 0 mpaka 100. Kwa hiyo sisi tunaweza kutumia hiyo 5 ama tukiwache na kuwa yenye default ni 100. Kwa hiyo unaweza kuweka ama kuacha kama ilivyo. Ukiacha kama ilivyo itawekwa 100 automatic. Kisha kitu kingine ni default, hizo achana nazo, tutakuja kuziona mbeleni zaidi. Kwa sasa ziwache. Pia kwa kuwa ID hii tunaweza tukaifanya automatic, manake kila mwanafunzi akiingia na kuwa na ID yake anapewa. Hapo tunakwenda Auto increment. Auto increment manake ID itakuwa inajaza automatic. Sasa huyu ambaye anawekwa automatic manake inakuwa na primary, kwamba data inakuwa ni primary, manake yenyewe inakaa automatic. Ukiweka mwanafunzi data ya ID inakaa yenyewe. Ama tena hapa ukitoa hii manake utakuwa unaingiza wewe kila kitu. Kwa hiyo kwa manufaa ya somo hili na masomo yajayo, ili tuweze kuedit vizuri, tutaacha kwamba kama ilivyo hapo, hatutaweka auto increment ili kwamba uweze kujua faida zake za kuweka auto increment hapo baadaye. Pia kuna kipengele hiki hapa cha nil. Je, unataka data yako iweze kubeba nil? Nil manake database inaweza ikawa na table inaweza ikawa na taarifa nil, yani hamna kitu. Lakini pia hiyo ni data, kwa maana hamna kitu, lakini pia inakuwa inasema. Kwa je, inakuwa ni nil ama inakuwa sio nil? Kwa unakaa hivyo. Hapo tumejaza ya kwanza ID, ya pili ni first name au jina la mwanafunzi. Jina tuweke hapo tu jina. Jina huwezi ukaweka jina la mwanafunzi ukaruka nafasi, sio kitu kizuri. Unatakiwa kama jina la mwanafunzi basi utaweka jina la mwanafunzi bila ya kuruka nafasi. Ama tena unaweza ukatumia hivi jina la mwanafunzi bila kuruka nafasi, ama unaweza ukatumia hivi jina la mwanafunzi hivyo. Ama tena unaweza ukaunganisha au ukache hivi jina. Kwa hii, kwa kuwa ni jina, hii ni text. Kwa hiyo type yake hapa inatakiwa iwe ni text varchar, maanake text inachukua data nyingi sana. Kwa hiyo sisi tutachukua hii varchar. Varchar ni variable character. Kwa hii, je, unahitaji hilo jina liwe na urefu wa karakta ngapi? Kwa mfano hapa tuweke 200. Kuna wengine na majina makubwa. Kwa hiyo tuchukue mfano hapa tuweke 200 au tuweke 100 tu, kwamba hiyo karakta ile jina itakavyozidi, lakini haliwezi likazidi karakta 100. Hapo tukitoka hapo, vitu vingine vyote unaweza ukaviacha kama vilivyo. Utakuja kuvijua kadri somo linavyolikaendelea. Haya, tunakuja nyingine hapa, jina la mwanafunzi. Sasa jina la baba, jina la baba au jina la baba, yote ni sawa tu, ili mradi usiruke nafasi. Jina la baba, hii pia ni varchar au variable character. Kwa hiyo pia tutaweka hivyo hivyo kama tulivyoweka hapo, basi nayo tuipe 50, kwamba tuseme hii length ni 50. Ukiona uelewi kuzichagua hizo, wewe weka 255. Haya, chingine tuna darasa, jina la mwanafunzi, pia tuna darasa. Kolamu hii inaonyesha darasa, kwa tutapoandika darasa. Hii pia ni character set. Darasa hizo tutaka la namba, kwa kuwa kama ni la namba basi tutatumia integers. Hiyo hapo integers, kwa kuwa tutaweka jina darasa kwa mtindo wa namba, manake darasa la kwanza namba 1, darasa la pili namba 2. Unataka iwe na karakta ngapi? Kwa mfano tuweke karakta moja basi natosha. Kwa hapo ina maana sisi ni karakta moja, kwa sababu darasa ni la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hamna darasa la 12. Kwa hiyo mwisho la 7 mfano. Kwa tutaweka hapo. Hapo tumemaliza kwa ufupi hizo taarifa. Kwa hiyo tutakwenda kubofya palipoandikwa go. Kama unataka kuongeza taarifa nyingine utabofya hapa na kwenda kuitafuta go hapo, save. Una save hapo.
Mpaka kufikia hapo tayari tumeshatengeneza table yetu ya database, ambayo table yetu ndo hii hapa kama inavyokasomeka hapo: ID, jina, jina la baba, darasa, inasomeka hivyo tayari. Na mpaka sasa table yetu haina hata data moja. Kwa hiyo kwa ufupi hivi ndio namna ambavyo ya kutengeneza table ya database. Haya, sasa tuone jinsi ya kutengeneza table ya database kwa kutumia MySQL, yani kwa kutumia command zile ambazo tumeziona kama tulivyotengeneza database kwa kutumia command. Sasa tunakwenda kutengeneza table kwa kutumia command. Sasa tayari database yetu ina table ya kwanza ambayo tumeita usajili. Sasa table ya pili tuite masomo. Tutengeze table nyingine ambayo tutaita masomo, lakini kwa kutumia MySQL command. Kwa hiyo kama kawaida utabofya hapa kwenye MySQL. Haya, ukifika hapo sasa kama unavyokaiona hapo, sisi utaona kuna hizo taarifa ambazo tayari zipo, sisi achana nazo, futa hapo. Tunataka tutengeze table. Kwa hiyo utaandika create table. Haya, ipe jina unataka itwe nini? Tumesema table yetu tutaita masomo. Masomo. Tayari hapo, weka alama hiyo hapo. Kabla kuweka hiyo, unaweka mabano kama hivyo hapo, ili kwamba tupate kuweka taarifa nyinginezo. Naweka mabano hayo hapo. Sasa table yetu na sisi hii itakuwa kwa kuwa masomo tutasajili masomo matatu, ambapo table yetu itakuwa na kolamu nne. Kolamu ya kwanza ni ID ya somo, kolamu ya pili itaonyesha somo la kwanza, kolamu ya pili somo la linalofuata. Kwa tutaweka masomo matatu kwa sample: hesabu, Kiingereza, Kiswahili, masomo matatu, na kolamu ya ID kwa itakuwa na kolamu nne. Sasa tuanze. Kolamu ya kwanza ni ID. Utaweka hapo ID, hilo ni jina kama tulivyoona kule ID. Kisha utaweka type ya data. Je, itakuwa na data gani? Ni namba. Kwa hiyo tutaweka int, yani integers. Kishatoka hapo utaweka length yake itakuwa na karakta ngapi. Kwa mfano sisi kwa kuwa tunatumia haya masomo hata kwa mengi sana, haiwezi kuzidi 20, tuweze kusema karakta zitakuwa ni 2 tu. Manake hata akiwa ni 15 karakta ziko 2 hizo. Weka alama ya mkato, alama ya koma. Hiyo ya kwanza. Ya pili tunakuja somo la kwanza, kwa mfano tunasema ni somo la Kiswahili. Tuseme hapa somo la Kiswahili, jina hilo Kiswahili. Kisha ruka kidogo ka nafasi hapo, type ya data hii ni variable character, varchar. Haya, length yake itakuwa na ngapi? Tuweke 50, character 50. Ifungie kwa mabano, weka alama ya koma. Kisha tunakuja nyingine tunasema Kiingereza. Kiingereza, wacha nafasi kidogo. Type data hii pia ni varchar. Weka mabano hapo, andika length. Length itakuwa na karakta ngapi? Tuseme nayo ni 50. Kama hivyo hapo. Weka alama mkato. Tunakuja somo la mwisho ni hesabu. Kuandika hapo hesabu, wacha nafasi. Aina data nao kama nzie Variable character, weka mabano, length yake nayo itakuwa ina 50 kama wenzie. Ikiwa ni ya mwisho hakuna kuweka alama ya koma. Tumeweka alama ya koma hizo, hii kwa kuwa ndio mwisho, mwisho hatuweki alama ya koma. Ukimaliza hapo, kumbuka mwanzo ulifunga mabano, ambao mabano huku kabisa kwenye somo hapa kuna mabano kama unavyoona hapa. Kwa mabano hayo natakiwa yafungwe tena huku, kwa utafunga hapo. Ukimaliza utaweka semicolon hiyo. Hapo tumemaliza kutengeza kolamu yetu, kutengeza table yetu ambayo inaitwa somo masomo, ambayo ndani yake kuna kolamu ya kwanza inaitwa ID, itaonyesha namba ya somo, kwa maana ukisajili somo linapewa ID yake, na ID ni muhimu sana kwenye database. Kwa hiyo ID hiyo, kisha somo la kwanza Kiswahili, somo la pili Kiingereza, somo la tatu hesabu. Ukishamaliza hapo, basi unakuja huku unabofya go, tayari. Kwa hiyo table yetu imeshatengenezwa ambayo itakuwa na jina hilo. Sasa hebu tuone sasa kwenye database yetu ambayo ni majaribio, ndio database yetu ambayo tumeweka mpaka sasa. Tumeweka table mbili. Table ya kwanza tumeita usajili, tumetengeneza kwa kutumia MySQL interface. Table ya pili tumeita masomo, tumetengeneza kwa kutumia SQL command. Hebu tuone database yetu kwanza ya usajili. Hakuna haja ya okay, nakuja hapa show database. Database zetu hizo hapo, majaribio hiyo hapo. Kwa hiyo tutabofya majaribio hiyo. Okay, hiyo hapo. Kwa hiyo tuone je, ina table ngapi? Haya, wacha tutumie hapa hapa. Nataka nitumie hii interface lakini wacha tumie hii. Kwa hiyo lengo ni kwamba ninachotaka ni kwamba nibofye kwenye database hii ya majaribio ili kwamba tuone table zote ambazo kwa sasa zipo. Ni kitu ambacho unaweza kukifanya pia na command, lakini ila hii simu yangu hapa inanisumbua. Hilo ndio tatizo ambalo nakumbana nalo. Okay, database hizo hapo, tabofya hapo. Kwa hiyo database ndo hizo. Database yetu tuliotumia ni majaribio. Tabofya majaribio, utaona tayari ina table hizo hapo. Table ya kwanza masomo, table ya pili usajili. Kwa hivi ndo namna ya kuweza kuona table kwa kutumia MySQL interface. Je, namna gani ya kuweza kuona table zilizokuwepo kwa kutumia SQL command line? Kwa utakuja hapa kwenye SQL command line, utasema kwanza uta use database yako ambayo ndio majaribio, use majaribio, Use majaribio, weka semicolon, bofya go. Nimekosea, nimefanya misspelling. Use majaribio, use, nimekosea jina la database, use jaribio, jina la database majaribio. Okay. Tayari majaribio ipo kwenye track, kwa sina haja ya kuuse tena hii hapa. Kwa hiyo hapa natakiwa niandike command line ya kuweza kuona database, ya kuona table. Kwa teka show table, show table, weka semicolon, go. Show tables, show tables. Kama unavyoona pale niliweka table ili fail kwa sababu umetumia moja na hapa kuna table zaidi ya moja. Kwa tables, show tables, onyesha majedwali yote ambayo ndio hayo hapo, masomo, usajili. Kwa hiyo hivi ndio namna kuona table ambazo zipo kwa database kwa kutumia interface kama tulivyoona mwanzo, pia kwa kutumia SQL command line. Tukutane somo lijalo tutakapoona jinsi ya kuweka data kwenye database, kwenye majedwali yetu, kwenye table, jinsi ya kuedit hizo data na kuedit pia jina la table hii na kuongeza column zaidi kwenye table. Asante na karibu tena.